This is dedicated that was down from day one.
To the listeners Welcome on Dala Dala Beat.
Get up, get up, dala dala beat.
Daladala Beat ndo kimeshasanuka hivyo.
Tarehe 6 ya mwezi wa 10. It's a beautiful Tuesday, Talk Nice Tuesday.
Yes.
That's what we're going to do.
Leo kama talk nice.
Yeah.
Somehow. Though si promise kwamba itakuwa that way mpaka show inaisha. Ushasoma.
Tusikuguarantee sana kwamba you're gonna talk nice only.
Okay, let me just talk nice about Waka Flocka Flame ambaye kiukweli kabisa, yes, right now unajua kwamba yuko busy na familia na nini, kama muziki na yeye kautupa.
It's been a while nimekuwa alishatengeneza pesa kibao.
Yes.
So I think family kidogo.
Na alishasema kwamba hata new kids wanaharibu sana ina muziki. Wanasema, "You know what, sitaki ni fall kwenye ile category kwamba ni fall kwa sababu ni fall back kwenye music kwa sababu wao wametengeneza aina fulani ya muziki ambao una trend ambao ni easy. Kwa hiyo na mimi nienda kutengeneza that easy music with the easy money." Unanielewa? Sasa
But the kids are still making money.
jamaa amepata, nadhani ilikuwa jana, amereceive honorary doctorate kwa ajili ya philosophy na humanitarians.
Yeah. Is he really a humanitarian?
Yeah. Unajua, it doesn't mean necessarily kwamba nifanye stuff yani mbele ya kamera na record nimefanya hivi na hivi na hivi.
Oh, so on the backside kuna vitu anavifanya kwa ajili ya jamii yake.
Maybe unajua some of them wanakuwa na hizi charities, foundations ambazo wanaweka pesa zao.
Foundation. Yeah.
Unaona?
Rosa.
Kuna nyingine ambazo ukiachana na Beyonce na ile Be Good ambayo somehow hatangazi yeye, but wale ambao wanapelekewa sasa ile misaada, wale ndo asante mtu fulani kwa sababu umefanya kitu fulani fulani fulani.
Rosa.
Alafu Rihanna kupitia I think it's Clara, inaitwa Clara something for imekuwa named baada ya marehemu bibi yake. Barbados, wote tunajua kitu gani anachokifanya kipande kile. So kwa
Hivi mambo ikoje?
Bongo hawaoni, no offense, na kama some of you gonna take it up, I don't care.
I'm sorry to ask. Yeah.
Some of the celebrities ambao labda kwenye hii music industry wao wenyewe wanahitaji charity, to be honest.
What do you mean? We see they are making money. Hebu achana na hizo mambo.
Bwana wewe Jimmy, usijifanye kama ufahamu.
Wanatengeneza hela.
Hebu shusha, shusha nani? Shusha, shusha bed.
Yeah.
And I'm serious about this. Jimmy, usione kwa sababu vile mnaenda kwenye hizi nani vicharity vyenu, mnanunua chupa za alcohol, mkishatoka pale mnajiona kwamba you guys made it in life. No, it's not like that.
Memaliza.
Unanielewa sijui?
Of course, not like that.
Na kwa sababu wachache sana ambao wamefanikiwa na tunajaribu kuona vile wakishajaribu kurudisha kwa jamii tayari tunapata tuna backlash, wanasema kwamba tunawasema vibaya, ah, kwani lazima ufanye mbele ya kamera? Kwa nini inakuwa hivi? Ah, unajisikia kwa nini unanielewa sijui?
Basi sawa, wasifanye mbele ya kamera. Je, watafanya?
Some of them unaona kishakaribia kipindi labda cha sikukuu nini, unaona kabisa wanatembelea na most of the times I think no, tunaamini kwamba that's the time ambao you give back, unaona kwamba wasijione wako peke yao, unaelewa?
Swala ndo hilo. Is it must mpaka iwe sikukuu tu? Au iwe birthday? It's something ambacho I do believe itakiwa iwe ni, yani kama you are successful. Unajua nikwambie kitu kimoja.
Occasionally, yani,
Kariakoo, kama umepita sana mitaa ya Kariakoo, kuna matajiri kibao ambao wao almost
yeah, every Friday.
every Friday wanakuwa wanatoa ule mfuko.
Sasa wao wamezoeshwa vile from the get go, wako wadogo wanaiona kutoka kwa wazazi wao.
Umeelewa?
Sisi tumetoka kitaa, Jimmy, tumehustle sisi wenyewe.
Sasa wewe kama ndio nisikilize sasa, you can create that to your family and unawatetea chana hizo mambo.
Ndio nina create right now kwa sababu nimeipata right now. No, siwatetei, but it's a reality. Wewe mwenyewe una hang out nao, wana ile system wanao tunaita fake it till you make it. Unaona kabisa mtu ambaye ana stunt hivi, kapiga picha hivi, kafanya hivi, most of the stuff they post kwenye social media is not theirs.
Of course.
Unanielewa sijui? Kwa hiyo ndio hicho, mwisho wa siku akijikusanya kusanya hivi, ndio kipindi cha sikukuu labda akapata show mbili tatu. Kwa wachache ambao wanakubali kufanya hivyo, wanafanya hivyo.
Okay.
Unaona, some of them they can do, yani inawezekana kwamba wanafanya ile for show, lakini kuna wengine ile
Katika 100 lakini katika 100 tunaweka 8 hivi. Katika 100 8 hata 12. Kwa kushika.
Ngoja kwanza tuanzie. Wewe si celeb? Ah, ah, wewe si celeb?
Bana, usinitafute ubaya na watu.
Ah, ah, wewe umefanya wapi? Eh, wewe umefanya wapi?
Mimi I have my own charity kwa sababu mimi mtaani kwangu unajua Ukisikiza one of my song inakwambia kwamba mi Jimmy wa jamii, uwepo wako jamii inafaidika na nini?
Unaona?
So mi uwepo wangu tu kwanza jamii yangu inafaidika.
How Severus is back in Brazil, my friend.
Chukua hii hapa basi kutoka kwangu.
Yes, shout out to Waka Flocka Flame for that.
Yes sir.
Okay.
Mwaka 2010 bwana, story ya kwanza hii hapa.
Yeah. Yeah.
Nataka tuidiscuss. Na hii ni kesi ambayo ilikuwa hadi sasa hivi kinamna yote iko unsolved.
Why?
Lakini sisi tunaweza tukaisolve. Mimi na wewe, I do believe that.
Yaani kuangalia zile CSI movie na hivi kwa unajua wewe kwamba tunaweza.
Mimi na tunaweza tukaisolve. Kesi ilikuwa hivi, mwaka 2010 mwili wa jasusi wa Uingereza.
Yeah.
Kwanza huyu jamaa ni jasusi, elewa hiyo.
Okay.
Alikuwa anaitwa Gareth William. Umeelewa?
Ah.
Mwili wake ulikutwa umekufa ndani ya begi lenye kufuli katika chumba chake huko London.
Aha.
Umeelewa? Baada ya uchunguzi wa polisi, polisi walitoa ripoti ya kuwa Gareth alijifungia ndani ya begi hilo kwa bahati mbaya, jambo lililosababisha kifo chake.
Inawezekana au inawezekana pia kwa sababu jamaa mbishi zake alizozifanya. So design kama kuna watu ambao tunawaita maadui zake.
Je, unataka kuniambia Gareth kweli alijifungia na kufuli kwenye begi? Alijifungia vipi? Na yeye alikuwa ndani.
You can. You can.
Unaweza kujifungia na kufuli, yaani wewe uko ndani ya begi afu kufuli na nje na unalifunga.
Yes. You can.
Ah, Doreen.
You wanna try? Ah, you wanna try?
Ah, Doreen. Doreen wako unachukua hivi mshikaji wangu. Da!
Unaweza, ngoja.
Hapana.
Nakwambia hivyo kwa sababu gani? Kuna wale ambao mimi vidole vyangu ni vyembamba sana.
On a real talk, kwenye begi ambalo umebana, yani kwa imagine kwanza wewe kuingia kwenye begi.
Yeah. Ngoja. Ngoja. Unajua wale ambao wanaiba kwenye airport zile, kwenye zile mizigo wanafanyaje?
Of course, yeah.
Watu wanapiga kabisa kufuli na kila kitu.
Yeah.
Kwa nini? Kwamba wanapiga mizigo yako ambayo iko ndani ya begi lako, alafu unakuta begi lako lina kufuli vile vile.
Mara nyingi wacheze na kufuli, wanacheza na zip.
Wanacheza na zipu, si ndio?
Umeelewa?
Wanatia peni kwenye ile zipu alafu wanatoboa, alafu mwisho wa siku wanakirudisha zile, unaelewa?
Ehe. Wanaiunga. Sawa.
What if na yeye alifanya the same thing?
Yaani kwamba yeye alifanyaje? Aliingia ndani, akafunga lile kufuli nje, alafu akatoboa ile zip.
Yes. Yes.
Haya, nisikilize wewe.
Ile zipu kaenda na kule.
Ikafungaje? Yaani kwamba ikaenda
Unaweza ukatumia kitu chenye ncha kali kama hivi kirefu.
huko ndani mpaka unakufa umeshindwa kufungua.
Yes. Sasa kufungua hiyo ni kesi nyingine.
Till you die. Yani you are dying on a bag ambalo umejifunga mwenyewe umeshindwa kufungua.
Maybe kile nini ambacho alikitumia kukisogeza zile zipu kilibaki nje.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba huyu ni jasusi ambaye ameshindwa kufungua begi alilofunga mwenyewe on a mantic.
Walimpa labda walimpa tricks zote za kujikomboa kwenye, lakini hiyo haikuwepo kwenye script. Yeah.
Jasusi kweli ambaye ni jasusi anatafutwa na nchi, amefariki kwenye begi ambalo ameshindwa kujifungua mwenyewe.
Yeah. Yeah. Or that's theory number one.
Something is not okay somewhere, my friend.
Ngoja, that's theory number one. Theory namba mbili, inawezekana kwamba walimpata.
Of course, yani hiyo ni kwamba alipatwa, wakamchukua, wakamfanya wanachokitaka wao, wakamweka kwenye begi, wakamfungia kwenye begi, begi likakutwa baadaye.
Unaona? Walimpata kwa hiyo kanani. Yes. Yeah.
All that, lakini sio kwamba watuendeshe eti kwamba kwenye rasket, my friend, mtu
Umenikumbusha kuna video ambayo ilienda viral TikTok, inaonyesha kwamba teenagers watatu walienda zao beach kama kawaida nini kurekodi video zao. No, it was just for fun kwanza.
Yeah.
Alafu katika kurekodi video zao kuna mmoja akaona kibegi kama kwenye let's say unaenda Coco pale kwenye kile sehemu ya juu kwenye ile mawe mawe kule.
Kwenye mawe mawe.
Kwa chini kidogo, sio mbali sana na sehemu ya juu ilipokuwa unaona begi, unaona? Unataniana na washikaji, inawezekana kwamba ile zile movie tunaona jini na bottle sijui nini nini, inaweza jini kaleta labda maalmasi au manini nini.
Yeah.
Kwa hiyo tulifungua tukaangalia, the way anasogea zaidi, anasogea zaidi, akanaisikia harufu kutoka katika ile begi. Somehow akachukua kama kijiti hivi kufungua lile begi. Yo, anasema ile harufu ambayo imetoka pale. So they had to call 911. Polisi kuja, ni miili ya watu wawili, mtu na mke wake kama sikosea, au mtu na mpenzi wake wameuawa. Wametoka kwenye ile begi na vitu na viwili na ni viwiliwili sijui, kwa sababu mwili wao ilikuwa imekatwa katwa.
Do.
Unaona, in order to fit kwenye ile bag.
On the bag.
So mwisho wa siku familia za wale wahanga ambao wameuawa wakawa wanaitaka TikTok kuitoa ile video, kwa maana kwamba wataki kuona the last memory ya ndugu zao walivyokuwa nao iko vile.
Iko mlangoni, yeah.
The fact kwamba TikTok wanasema kwamba wale madogo hawakuvunja sheria yoyote, Ya TikTok na hakuonekana kwamba mwili wote, onyesha tu zile trash bag nyeusi na ndo miili imewekwa mule, alafu ndo begi iko pale.
Yeah.
Wakasema sijaona kwamba violation yoyote ambayo imetokea hapo. Kwa mwisho wa siku ile ndio imekuwa video ambayo imeangaliwa mara nyingi na imetrend mara nyingi na TikTok wamegoma kuitoa.
Nyingi zaidi. Du.
Yes.
Bwana, nyingine hii hapa. Unajua tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi. Kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vinatokea kwenye chaguzi mbalimbali duniani.
Yes. Yep.
Sasa leo nikurudishe katika moja ya uchaguzi uliotokea mwaka 1860. Kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa anaitwa Valentine, okay? Huyu alizaliwa mwaka 1830 huko Marekani na alikuwa ni tajiri na mwanasiasa mkubwa tu nchini humo.
Yeah.
Kabla ya uchaguzi mkuu wa Marekani wa mwaka 1860, Bwana Valentine aliapa kuwa endapo mgombea Abraham Lincoln atashinda kiti cha urais, basi yeye hatanyoa ndevu zake hadi kifo chake.
Eh. Afadhali huyo alichukua ile dare challenge ambayo ni rahisi. Unajua ndevu unaweza ukaziachia, eh?
Of course.
Oi,
Wewe unaweza kuweka dea gani kwa hiyo kwamba eti kwamba mgombea fulani kama kweli akitoboa.
alafu unajua sometimes wananchi wanakusudi. Yaani ukishaleta hizo zako za kuleta hizo fulani akitoboa, sisi ndio tunakuonyesha kwamba sisi kura zetu ndio zitaamua. Unanielewa sijui?
Yes sir.
Kwa hiyo kuna nyingine huwa unaangalia. Je, zina mantiki kweli katika jamii? Je, huyu mtu ambaye labda nataka kumboost?
Yeah.
Maanake hisi kibongobongo, sisi sasa hivi tunasema kwamba tunajali sera yako utakaotuambia unatuletea nini.
Uwezo.
Hatutaki kusikia chochote kuhusiana na your personal life au nini nini, sijui unanielewa.
Kabisa. Kabisa.
So right now ukitaka kuleta hizo za hivyo, so ambia, "Ah, kwani sera inasemaje? Au wewe chama chako hakina ile mnaita nini? Ah, achana na katiba.
Katiba. Mm.
Ilani, yes, asante, ilani, yeah.
Ilani ya chama. Okay.
Yes.
Sasa licha ya kuwa bwana Valentine alikuwa na umri wa miaka 30 by that time, lakini alisema kwamba hajawahi kuzinyoa ndevu zake hizo tangu zianze kumuota. Hivyo alisema kuwa Lincoln atashinda urais, tonyoa kamwe.
Mhm. Picha likaanza na watu anaweza akawa rais wa Marekani.
Unaelewa sasa? Ehe. Sasa unaambiwa bwana mkubwa, uchaguzi ulipofika na mgombea wa chama cha Republicans bwana Abraham akashinda urais wa nchi hiyo na kumfanya bwana Valentine kutimiza mchongo wake wa kutonyoa ndevu hizo hadi anafariki kweli.
Mm. Matokeo yake zikawa ndefu kuliko hata kimo chake maskini.
Huwezi amini. Unaambiwa kwamba ndevu hizo zilifikia hadi urefu wa futi 8 na unadaiwa kwamba ilikuwa ndevu ndefu zaidi duniani.
Wow.
Bwana Valentine akapewa ofa ya kiasi cha dola 5,000 kipindi hicho, ambao kwa sasa hivi ina rate hadi dola 125,000.
Eh, okay.
Umeelewa? Ili ashiriki katika maonyesho ya jumba la kumbukumbu la London, Uingereza by that time.
Akakubali.
Akakataa. Sasa alikuwa tajiri. Bwana mkubwa alikuwa tajiri.
Okay.
Umeelewa? Na ambao bwana
Mimi ningekuwa yeye pamoja kwamba tajiri nachukua alafu naambia ipele donate hiyo kwenye any charity ambayo mimi nitahitaji. Unanielewa si? That's an easy money.
Of course. Na unaambiwa kwamba bwana Valentine aliendelea kuishi na mzuzu wake hadi mwaka alipofariki, ilikuwa ni Aprili 3 mwaka 1910 akiwa na umri wa miaka 80.
Wow.
Na alikuwa mchafu sana na alihofia sana kuwa ndevu zake zingefanya wanyang'anyi wavamie kaburi lake ili wazikate na kuziiba.
Oh,
Ikabidi anyolewe kwanza mzuzu huo ulipofika urefu wa futi 12 ndipo azikwe.
so
Kwa hiyo zilinyolewa wakati amefariki.
oh snap.
Futi 12. Can you imagine that?
Kwao aliweka hiyo katika wosia wake. Bwana mimi nani kazi.
Eh. Kateni kwa sababu alikuwa anahisi kabisa kuna wamba atakuja kuharibu kaburi lake ili wapite na zile ndevu, kwa sababu zilikuwa ni mchongo.
Umenikumbusha kuna story nyingine ambayo nimeiona ni kwamba alitaka kuzikwa na mali zake, vitu vyake vya thamani. Ah, kwani ilichukua raundi wauni, yani amezikwa leo hapa leseni da saa 10 10, wauni saa 2 usiku wamevamia nini?
Amepita na mchongo.
Ala, wanasubiri nini?
Kuna muda unajua wanafikiria mambo sana, unajua watu wengine.
You playing with us, si ndio?
I don't think
Anyway, shout out to Drake kwa sababu ilikuwa juzi kama sikosei.
yeah.
Kwa sababu Drake tumeshamzoea kwamba wiki iliyopita alitrend kwa kusema kwamba somehow alipita na yule mwanamuziki SZA. Unamjua SZA?
Yeah.
Yes.
Yesterday.
Yes. Sasa kwamba alipita naye kipindi hiko nadhani kwa 2016 au 2006, Lakini ni fall vizuri, unaona.